Serikali ya Kongo imewaua wanaume wapatao 102 kwa njia ya kunyongwa katika wiki iliyopita na wengine 70 wanatarajiwa kuuawa, waziri wa sheria wa nchi hiyo alisema siku ya Jumapili katika taarifa kwa shirika la habari la Associated Press. Waziri alisema wanaume hao wenye umri wa kuanzia miaka 18 hadi 35 walikuwa majambazi wenye silaha na wahuni wa mjini wanaojulikana kama Kulunas waliouawa katika gereza la Angenga kaskazini magharibi mwa nchi ya Kongo. Waziri huyo amesema watu 45 waliuawa mwishoni mwa mwezi Disemba na wengine 57 waliuawa ndani ya saa 48 zilizopita. Ndege iliyowabeba watu 70 kutoka Kinshasa imewasili Angenga, lakini serikali haijatoa maoni kuhusu hali ya wafungwa hao. Waziri wa Sheria Constant Mutamba, ambaye anasimamia mauaji hayo, alisema siku ya Jumapili jioni kuwa kundi la watu litanyongwa. Kwa hiyo makundi mawili ya kwanza tayari yamekumbwa na hatua ya adhabu hiyo ya kifo. Uamuzi wa serikali kwa kutumia adhabu hiyo ya kifo umekuwa na maoni tofauti. Wengine wameukaribisha kwa njia ya kurekebisha utulivu na usalama mijini, huku wengine wakieleza hofu kuhusu hatari ya unyanyasaji na ukiukwaji wa haki za binadamu. Espoir Muhinuka, mwanaharakati wa haki za binadamu, ameonya kuhusu uwezekano wa mauaji yasiyo ya kisheria na ametoa wito wa kuheshimiwa kwa taratibu za kisheria na dhamana za msingi. Ana hofu kwamba shinikizo la kisiasa linaweza kusababisha hukumu zisizo za haki na mauaji ya kiholela. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea nchini Kongo? Adhabu ya kifo kwa wale ambao wamekiuka sheria na wakituhumiwa kama majambazi au wahuni wa mjini. Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Updates, mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote wakati wote sisi tumechangamka.